Kutoka makao makuu ya Young Africans, nipo na captain wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni siku muhimu sana kwa waandishi wa habari na vile vile tungependa kufahamu mambo mengi kuhusiana na klabu ya Young Africans baada ya mchezo wenu wa kwanza dhidi ya CBE kutoka Ethiopia. Maendeleo yapo vipi ya kikosi kuelekea katika mchezo unaofuata?
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurudi salama salimini. Wachezaji wote po vizuri kwa 100%. Nadhani naenda uwanja wa mazoezi leo na kesho kabla ya kusafiri kwenda Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Nadhani wachezaji wote wapo vizuri mpaka sasa hivi na benchi la ufundi po vizuri. Ila watu wengi wanasema kwamba tulikosa, sasa wenyewe tumeona tumekosa magoli mengi, tumekiri kitu kama hicho kama wachezaji tulikosa kwa magoli mengi, lakini tunafanya kazi, mwalimu ameshaona kila kitu kitakuwa vizuri.
Pengine kuna utofauti gani ambao nyinyi mnauona? Mechi nyingi tumezoea kuona kwamba zinachezwa aidha katika uwanja wa Azam Complex ama Benjamin Mkapa. Safari hii mnaenda visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan. Kuna utofauti mkubwa ambao upo hapa ambao unaweza kufanya mchezo kuwa mgumu baina yenu na CBE.
Tofauti ni kuweza mchezo kuchezwa Zanzibar tu, lakini viwanja ni vile vile, kama uwanja cha Amani na Azam ni vile vile tu. Kwa hiyo tofauti labda ni kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, lakini hicho kwetu sisi hatuwezi kuwa sema ni kigumu kwetu sisi, hapana. Sisi hata Mapinduzi pia tunatoka Dar es Salaam tunakwenda Zanzibar kucheza mechi. Kwa hiyo sisi tumepokea vizuri mwaliko wa kwenda Zanzibar na tumeuchukua vizuri kwa 100%. Nadhani tunakwenda Zanzibar kuweza kummaliza CBE kule kule Zanzibar. Tunaomba tu mashabiki wa Zanzibar, wapenzi wa Yanga na wapenzi wa mpira waje, wataona mechi nzuri katika siku hiyo.
Changamoto ya namba iko kwa kasi kiasi gani? Maana tumeona rotation ni kubwa sana katika nafasi ambayo kapteni unacheza.
Changamoto ya namba ni kusema kama mimi kwangu mimi ni kawaida tu, maana mimi ni mchezaji na kuna uongozi, kuna mwalimu. Kwa hiyo mwalimu ana depend na kusema kwamba mechi hii naweza kumchezesha mtu fulani, mechi hii naweza kumchezesha mtu fulani, au mechi hii wacheze wote. Kwa hiyo ni maamuzi ya mwalimu mwenyewe kupanga kwa jinsi siku tunacheza ile mechi. Lakini nashukuru mpaka sasa msimu umeanza huu, katika kikosi nipo na naingia. Kwa hiyo changamoto kama vile namba kubadilishana na wao ni maamuzi ya mwalimu, lakini sisi kama wachezaji shida yetu kubwa ni kila mechi tuweze kupata ushindi.
So far umekuwa na wakati mzuri sana katika kikosi cha Yanga, umebeba ubingwa, umenyanyua sana kwa hapa captain. Hata uwanja wa New Amaan Complex ambao mnaenda kucheza pia ulichukua kombe la FA. Binafsi unajivunia kwa kiasi gani kikosi cha Young Africans ambacho kwa namna moja ama nyingine kinakuheshimisha sana?
Mbona nasema nashukuru mpaka sasa hivi kuweza kuheshimika na ni kapteni mwenye mafanikio mengi kwa muda mchache ndani ya kikosi cha Yanga. So kwa mimi kwangu ni shukrani kubwa sana. Na nadhani tunaenda Zanzibar kuweza kumua CBE, ila kwa kikosi mpaka sasa kipo vizuri na kina wachezaji wazuri na mashabiki waondoe hofu kwamba waje wengi Zanzibar watafurahi siku hiyo tarehe 24.
Pengine tunaweza kusema nafasi ya Yanga katika klabu bingwa ipo wazi kuingia kwenye makundi, lakini kitu ambacho tungependa kukifahamu, unaenda kuwa ni msimu wa aina gani mbali na kile ambacho mmekifanya msimu uliopita kuishia robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Kwanza tunaanza na hii kwanza tuweze kupita katika makundi. Tukishapita katika makundi sasa tunaanza kuweka mpango kila mechi tuweze kushinda ikiwa nyumbani au ugenini, ili tuweze kupata kuingia katika robo finali mpaka tuweze kufika finali. Lakini msimu huu sisi kama wachezaji shauku yetu kubwa na hamu yetu kubwa kuweza kufika finali kama tulifika katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo wachezaji wengi wengi sana hamu yao ni kuweza kufika finali katika kombe la klabu bingwa.
Imani yenu kwa mashabiki ni kubwa sana. Pindi mchezo unapomalizika kwa matokeo finyu na kukosa nafasi nyingi, huwa mnapitia wakati gani, especially katika mchezo wa juzi dhidi ya Ethiopia?
Kwa tunapitia changamoto nyingi, maana mashabiki washazoea kwamba tukiingia tumja mtu nafasi tunazopata tunaweza kufunga goli nyingi zaidi, lakini juzi tumepata nafasi nyingi lakini tumefunga goli moja. Sisi kama wachezaji kweli imetuuma, tumekosa nafasi na mashabiki wetu wanaumia, lakini tunawaambia kwamba huko tulikuwa ugenini na nafasi tumekosa, tumepata nafasi moja tumeweza kushinda. Tulikuwa ugenini, tumekuja nyumbani, nafanyia madhaifu tuliokuwa nao, nafanyia kazi. Nadhani ikiwa mechi na marudiano, madhaifu wala tutaona tena.
Kuna kipindi uliwahi kuhusishwa na Simba Sports Club, kipindi mkataba wako unaelekea ukingoni, kabla hujasaini mkataba mpya. Hizi taarifa zilikuwa na ukweli wowote? Na ni dakika za jioni Bakari Nondo Mwamnyeto anasalia tena Young Africans. Moja kati ya sababu ambazo zilikupelekea wewe kusalia hapa ni zipi? Nini hasa ulikiona kwa Yanga? Projekti zipi ambazo zimekufanya usaini mkataba mpya kuendelea kuitumikia kikosi cha Young Africans?
Mimi kwa uzuri wangu kwamba watu wanahitaji mimi hapa waga hawanifuati mimi. Kuna baadhi wananifuata na wengine hawanifuati mimi kwa sababu kuna meneja wangu ambaye ndo anaanza kumfuata na nashukuru sasa hivi yupo Tanzania sasa hivi hapa. Kwa hiyo alikuwa anaongea naye yeye, mimi kazi yangu nawasiliana na meneja wangu, lakini sio na timu yoyote. Kwa hiyo mpaka mwisho meneja wangu akanifuata akaniambia, bwana, watakuwa salia Yanga na kila kitu kimeenda vizuri, basi ni kwa sababu yeye ndo anaongea na timu zote, mimi nikamsikiza mawazo yake, nikaanza kubaki Yanga. Nikaanza kubaki Yanga hapa kwa sababu pia ni timu ambayo ni nimecheza muda mrefu na nimezoea, na timu ambayo ndo mpaka sasa nafanya kazi. Kwa hiyo nikaona kwamba kitu tumeelewana vizuri, kila kitu kimeenda vizuri, nikaona basi nibaki hapa Jangwani.
Linapokuja swala la timu ya taifa, mnatengwa sana na mashabiki. Yaani moja kati ya vitu ambavyo mnapitia wakati mgumu ni mashabiki kutojitokeza kwa wingi. Mbali na matokeo, nini hasa sababu ambayo inawafanya mashabiki kuwa mbali na wachezaji wao pamoja na timu ya taifa?
Nasema tu kwa sababu sio mbali na matokeo, ni kwa sababu matokeo mashabiki wetu wengi wa mpira kama tunacheza nyumbani hapa timu ya taifa wanataka sana matokeo tushinde, lakini kiukweli kucheza timu ya taifa hapa nyumbani tunakuwa na wakati mgumu sana kwa matokeo sisi hapa. Lakini tukicheza ugenini tunakuwa huru na tunashinda mechi nyingi sana. Tumeshinda ugenini tofauti na nyumbani. Kwa hiyo sijajua kama uwanja wa nyumbani una nini kwa timu ya taifa, lakini tuomba mashabiki kwamba wasikate tamaa. Hii ndio taifa lao na hii ndio nchi yao na hii ndio timu yao. Kwa hiyo na wao tunacheza wajitokeze uwanjani kwa wingi sana. Kila tatizo lile litaisha na tutashinda hapa nyumbani.
Mchezo unaofuata katika mashindano ya kufuzu AFCON Morocco 2025, Fiston Kalala Mayele anaenda kukabwa na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Nangoja tu mchezo ufike, na sababu sio mara kwanza tumecheza naye AFCON na tumemkaba vizuri tu. Fiston namjua vizuri, tumecheza naye miaka misimu miwili, kwa hiyo hatanisumbua na tunamjua vizuri. So tunacheza pale nyuma.
Asante sana.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.